Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwa zote za kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi. Mange Kimambi ameamua kumjibu Aristote baada ya Aristote kuwa ameenda kwenye page ya Instagram ya mwanadada Irene Uwoya baada ya Irene kuwa ameposti video akiwa na mshikaji. Mange Kimambi anakuambia mnataka kumjua huyo kijana ni nani? Basi mkae karibu naye, atawapa huyo kijana ambaye yupo na mwanadada Irene Uwoya, atawaambia ni nani, anafanya nini, anaishi wapi na ni nani kwa mwanadada Irene Uwoya. Anakwambia atawaambia muda si mrefu. Sasa Mange Kimambi kitu ambacho amekifanya yeye kwenye peji yake ya Instagram ameweza kuposti hiyo picha pamoja na video akimwonyesha mwanadada Irene Uwoya yupo na huyu kijana, wanatazamana kwelikweli, wanaangaliana kwelikweli. Sasa alichokifanya yeye Aristote aliweza kuambia mashabiki, jamani ye, mmeiona hiyo funguo ya mwanadada Irene Uwoya au mnajitoa au mnajizima data kwamba hiyo funguo aliyoshikilia mwanadada Irene Uwoya mmeiona au ndo kujizima data? Lakini Mange Kimambi akamwambia kwamba huu ni ushamba. Aristote anaonekana bado ni mshamba sana. Kwa sababu gani? Anakwambia kwamba watu washagaacha kutembea na funguo za gari. Siku hizi wanatembea na hawatumii tena funguo, kuna ile push to start gari za vile. Sasa Mange Kimambi amekuja kupost na kusema kwamba, akaja kusema kwamba Aristote tupumzishe jamani, hivi nani bado anaendesha gari ya kuingiza funguo ndani ya mwaka 2023? Ni nani ambaye bado anaendesha gari ya kuingiza funguo mwaka 2023? Alafu unakuja kutuambia mambo ya funguo, eti tumeona funguo. Acha ushamba. Akasema kwamba alafu mje kwenye app jamani. Akasema kwamba kuhusu kijana akasema kwamba kumbe magari ya sasa hakuna kutumia funguo hata msemi jamani, mimi ndo kwanza nasikia. Wasema yapo mengi tu ambayo hatumii funguo. Wasema yanatumia remote shogangu siku hizi. Ni shida ya Mange tu. Mbona ghafla sana jamani, tulichonga funguo za ziada tunaziuzia wapi jamani sisi? Wasema kwamba gari nyingi siku hizi zipo zina push to start, alafu kuna sehemu zingine pia zina fingerprint, maisha yanaendelea kama kawaida. Wasema ndo hivyo, mengine unaweza connect na simu kabisa, starter ipo kwenye simu, no funguo hiyo, au starter ya kubonyeza hapo hapo kwenye gari. Teknolojia ipo mbali sana, ile inaitwa push to start. Wasema kwamba usimfuate Mange Toyota, magari mengi ya Toyota yanatumia funguo. Ukiingia mtandaoni utakutana nazo, lakini Mange Kimambi bana anataka kutuletea habari zake ambazo sisi hatuzijui. Sasa kumbe 2023 hawaendeshi magari ya funguo, na sijui Mungu nijie nipate hata IST nitatunza funguo mwenyewe. Nasema nchi hii kwa kipindi hiki ukiwa huna MB, siku ukija kuweka bando unaweza ukakuta Rose Muhando ni waziri wa mambo ya nje. Wasema kwamba mwenye funguo za kama milango tupite hapa tujuane. Wasema kwamba huyu kaka sio yule mkwe wa Master J. Wasema mbona huyo kaka kwenye picha ana wadudu kichwani au ndo swaga? Wasema kumbe magari ya mwaka 2023 hatumii funguo, na mimi nilikuwa sijui na amekaa kimya, ila Mange sio vizuri kwa kweli. Wasema kwamba we dada Mange, mbona mimi naendesha gari na funguo tena na gari imechukua mwaka 2023, au gari gani ambazo unazungumzia wewe? Hemu acha kutuvuruga basi, acha kutuvuruga Mange Kimambi. Kwa hiyo manake watu wanakuambia kwamba Mange acha uongo. Magari mengi yapo tu ambayo yanatumia funguo, hasa magari ya Toyota. Wanasema kwamba ha shoga, kumbe gari zetu tunatumia funguo zimeshapitwa na wakati. Anasema master before hajanunua gari, fanyeni tafiti, dada wa taifa anajua gari bwana. Licha ya app kumuingizia pesa, ilibidi afungue showroom yake TZ. Dada Mange ni mkombozi wa Watanzania bwana, anajua magari sana. Yaani huyu kunguni akafunga saluni kaamua kuwa chawa official. Jamani, dunia ina watu kweli kweli. Aristote kama kashafunga hadi saluni ameamua kuwa chawa wa mwanadada Irene Uwoya. Wanasema kwamba we hata kama lakini huwezi kuwa mzuri kama Uwoya. Wanasema kuna wana hawajawahi kumiliki hata funguo ya bodaboda. Wao wanamiliki funguo za geto tu, halafu bado unaongelea mambo ya gari haina funguo. Siku hizi tuna push to start bana, kuzungusha funguo imepitwa na wakati kwa kweli. Wanasema kwamba mimi mwenyewe nipo kwenye push to start. Funguo ni enzi za Mkapa, Mange button mpaka leo, waje niuzie fingerprint. Simple touch engine inamwaga maji hatari. Mambo ni mengi kwelikweli, gari mpya hizi za kisasa. Huyu anasema kwamba ndo maana nimeamua kuwa chawa tu kwa sababu maisha yenyewe ni magumu kwa upande wangu mimi. Wanasema kwamba uchawa utakufanya vibaya ARISTOTE, alafu unamuita bosi gari za funguo, alafu unamuita bosi aibu. Na wanasema kwamba dada Mange tuache tu kwanza hii bongo, mambo ni mengi. Wanasema hebu kijibu kwanza habari ya Mama D basi, mbona unajisaulisha wakati ulisema Mama Dangote hana ujanja, hatembei. Wanasema kwamba magari ya sasa hivi tuna place to start, engine hatuchokonoi tena kama matrekta ya zamani. Nitashangaa sana superstar unatumia funguo kwa sasa, ina manake bado huna pesa. Siku hizi tuna push to start, gari linatembea. Wanasema kwamba uchawa katika ubora wake sasa hivi ni outlook, funguo ipo hapo hapo kwenye gari. Tunatembea na remote tu kama kawaida. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba kweli kabisa bado ni maskini hawa. Yaani mtu anaanza kuongelea gari ya funguo ya gari vitu vya mwaka 2010. Wanasema kwamba zambi za Baba Levo apewe aliyemshauri Mange kutuletea app. Wanasema kwamba na tusiotembea na funguo kabisa, hata nyumbani hatuna funguo, tujuane jamani hapa ndugu zangu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sina maoni gani? Weka comment yako hapo chini nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Tukutane baadaye tena kwa info nyingi zaidi. Ciao.